Za kisheria dhidi ya wanaume wanaowadhulumu wasichana wa shule kwa kuwapachika mimba, ikiwa ni njia mojawapo ya vita dhidi ya mimba za utotoni. Akizungumza wakati wa shughuli ya kuchangisha fedha za ujenzi wa ua wa kanisa la Jeshi la Wokovu mjini Webuye, aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha Webuye Magharibi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Kelly Walubengo anasema kuwa visa vingi vya dhulma na mimba za mapema vimekuwa vikiripotiwa ilhali washukiwa hawachukuliwi hatua za kisheria. Aidha, amesikitikia utovu wa usalama eneo hilo huku akiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutekeleza wajibu wao hasa suala la dharura linapotokea.
Watoto wetu wanafuatwa na watu wengine ama wanadanganywa kwa mambo maovu. Basi hasira huu tuchunge watoto wetu kabisa. Hii wakati ya likizo huwa inakuja na mambo mengi sana, so watoto wajiingize kwa vitu ambavyo itawasaidia kama michezo, kuna tournaments huko nje, kuna mashindano kadha wa kadha, wajiingize kwa vitu kama hiyo ili wasipate this early pregnancy because they are becoming a problem. Alafu the perpetrators, what happens to the perpetrators? Wenye wanalipwa wadogo wadogo, can the government please do something ili hizi makesi zisiendelee kupanda. Jambo lingine mmeliongelea hapa, mko mnaweka ukuta kwa sababu ya insecurity. Ukitembea hapa watu wanaibiwa kila siku, every day. Hata mimi nimeibiwa kwangu, hata kwa baba yangu Walubengo waliiba juzi. So tunaomba tafadhali, security is in the docket of the MP, if I'm not wrong. Tafadhali tunamwomba mbunge mwenye yuko do something with the issue of security ili watu wasipoteze mali yao. Mimi nasikia siku hizi hata ukipiga simu kwa polisi wanakuambia ati gari haina mafuta, ati mweke mafuta.
Na tukiachana na